Mwanamke alimpa msichana mdogo chakula. Msichana akasema asante sana. Mwanamke akashtuka kidogo na kusema, sauti hii inafanana na ya mtoto wangu. Akageuka akamtazama vizuri, kisha akasema kwa mshangao, huyu ni mwanangu. Akaanza kujifunika uso wake, akamsogelea na kumuuliza, mwanangu, huna nyumba, huna wazazi? Msichana akajibu, ninao wazazi, lakini ni kwa sababu ya hali ngumu. Mama akasema, niambie kila kitu, labda naweza kukusaidia. Msichana akaanza kueleza, baba yangu wa kwanza alifariki, baba wa sasa hanipendi kabisa, na mama yangu aliondoka kwenda mji mwingine, anaenda na mwanamke mwingine nyumbani. Nilimuuliza baba, huyu ni nani? Baba akasema, huyu ni mpenzi wangu, simpendi mama yako kabisa. Nikamwambia nitamwambia mama kila kitu, atakufukuza nyumbani. Lakini yule mwanamke akasema, kabla ya hapo nitakufukuza wewe. Akanishika na kunitupa nje ya nyumba. Msichana akasema kwa huzuni, ndio maana nimeishia kuwa hivi. Mama akauliza, hukujaribu kumwambia mama yako? Msichana akasema, yuko mbali, sina njia ya kumtafuta, akiwa anarudi nitafurahi sana. Mama akatoa kitambaa usoni, kisha akasema kwa sauti ya hisia, mama yako amerudi, siwezi kuamini baba yako amekufanyia hivi. Msichana akasema, alinichukia tangu mwanzo. Mama akasema kwa huzuni, nisamehe mwanangu, kwa sababu yangu umepitia yote haya, sikuwahi kufikiria angekufanyia hivi. Kutosha sasa, rudi nyumbani na mimi, nitamfukuza babako nje ya nyumba. Kumbuka, mtu wa nje hawezi kumpenda mtoto kama mzazi wa kweli. Funzo: upendo wa mzazi wa kweli hauwezi kuchukua nafasi na mtu mwingine, na mtoto hapaswi kuadhibiwa kwa makosa ya watu wazima.